Asante sana Baba Askofu, nashukuru sana Baba Kesy, karibu kwenye familia yako.
Tumsifu Yesu Kristo. Siongei sana kwa sababu naona sasa hivi mmeshakaa, jamaa sijui atapiga tena kama huyu aliondoka. Kwa ufupi, napenda kumshukuru Mungu kwanza. Mungu ambaye tayari tumeshamshukuru kwa adhimisho hili la misa takatifu. Alafu mwingine ni Askofu Msomba ambaye kwa halisia ni mwalimu wangu. Alinifundisha pale Jordan, alitufundisha Church History 1 and 2. Na katika historia yangu si kwamba najisifia au najifagilia, lakini nafikiri mitihani yake yote na A. Nahisi. Nakumbuka ya mwisho ilikuwa ni A ya patrology. Baada ya hapo kumbe bwana, niwaeleze tu ukweli. Unajua wakati mwingine sisi wanadamu tunaogopa kusema ukweli kuhusu mtu. Unajua eh? Tunaogopa, oh, sijui nitaona namfagilia mno, sijui nini. Ukweli ni kwamba nafikiri Mungu hakukosea kabisa kumchagua padre kipindi hicho sasa Stefano Msomba kuwa askofu. Hajakosea hata kidogo. Nawaambieni kama mnavyomuona ndivyo alivyo. Very simple. Hacomplicate mambo. Oh, sijui ni beba peleka huku sujudu, ana mambo hayo. Simple. Vipi dogo? Unaendeleaje? Ndivyo alivyo. Yaani yeye ni ana moyo mnyofu sana. Mnyofu sana. Natamani nifanane nayo, lakini acha tu niombe kufanana na Mungu na Yesu. Lakini baba, asante sana baba, asante. Yaani sikushangaa wewe kuwa askofu, sijashangaa. Niliamini kabisa Roho Mtakatifu hakosei. Basi ulivyoshika kisonzo, nilikumbuka usemi mmoja wa wazee unaosema, ni vigumu sana kusimama bila kusema wazee wanasema. Ukimwona rais anafagia barabarani, kimbia akachukue zoleo. Ukimwona mfalme anafagia, alafu wewe unapita, unapotezea, yani ni hatari. Kimbia kachukue zoleo. Na ikiwezekana fanya mpango umnyang'anye huo ufagio uendelee kufagia. Ni ishara kwamba pengine hautimizi majukumu yako, lakini usichukulie unyenyekevu wa mtu mkubwa simple. Yesu amejishusha kama mwanadamu, usimchukulie simple. Usifikiri ni ndugu yako. Sali wewe. Basi baba askofu, nakushukuru kwa kushika kisonzo. Yaani wewe umeshika kisonzo, sijui sisi tutafanyaje. Baba Timo na wenzangu, kama askofu ameshika kisonzo, nafikiri Jumapili kuanzia kesho tupite benchi kwa benchi. Na wale ambao mnasema oh, sijui mapadre wanashika visonzo, sasa askofu ameshika, semeni tena sasa. Mfupa uliopewa na mfalme ni nyama. Kama mfalme amekupa mfupa, kwako wewe ni nyama, kwake ni mfupa. Ninyi ndugu zangu mmetoka parokia mbalimbali Dar es Salaam, nyingine zenye pesa kidogo, nyingine hali zenu nzuri kidogo. Sisi hali yetu tunaijua Mbagala, sisi watu wa buku na jero ndio sadaka zetu. Lakini leo wafalme wamekuja kututembelea, wametupa mfupa ambao kwetu ni nyama. Asanteni sana jamani, mbarikiwe mno kwa kutuchangia kuhusu ujenzi. Tunatamani kweli ili kanisa letu liishe. Na kanisa letu lina minara 7. 7. Sasa hivi tumeshakamilisha karibu, tunakaribisha mitano, tunamalizia mitano hivi. Kwa bado miwili. Kwa hiyo mtuombee. Kingine mwisho, walezi. Walezi. Kuna usemi unaosema kuku anayekusanya vifaranga kwenye mabawa yake alafu akaanza kuvidonoa sio kuku mzuri. Na unafahamu wale kuku wanaodonoa mayai huwa wanafanywaje? Kata mdomo, choma kidogo, wanaopasua mayai. Sasa ikiwa wewe ni mlezi, watoto wamewekwa chini yako, usiwadonoe. Chunga hasira wakati unalea. Hii ni fimbo kubwa sana.
Wakati wa hasira ni maji yamechafuka mtoni, usinywe. Yana takataka, utaharibu. Na hasa watoto wana provoke kweli. Unaweza katoka huko ukashusha rungu au kwenzi la ajabu, mtoto wa mtu akazimia au kaua. Kwa hiyo nyinyi kwa walezi muwe kuku wazuri wanaokumbatia vifaranga, wanavipa joto na baadaye vinakuwa vinafanana nao na mama yake. Mwisho kabisa, ninyi mnalea watu wanaosali. Hamwezi kuwa viongozi wa watu wanaosali kama ninyi hamsali. Umeelewa vizuri? Huwezi kuwa kiongozi wa watu wanaosali kama wewe hausali. Kwa hiyo sali vizuri. Na leo niwafundishe sala ya kwenda kusali leo. Naomba leo mkienda mkiwakuta wagonjwa, muwaombe wawaombee. Sio nyie muwaombee wagonjwa. Mkiwakuta wale wenye shida, muwaombe wawaombee ninyi. Kwa sababu ninyi mlio na raha, possibility ya kutenda dhambi ni kubwa kuliko ya kwao. Waliolala pale Muhimbili ni vigumu sana kutenda dhambi. Wengine wanamlilia Mungu. Ukifika pale hospitali mwambie naomba uniombee. Pengine yupo karibu zaidi na Mungu kuliko wewe. Hii nimetumia ile kitabu cha Ayubu sura 42. Kwa hiyo hiyo ni sala tofauti. Kasali, waombee wale wenye shida, waombe wale wenye shida wakuombee wewe ambaye una nguvu, kwa sababu wewe ukiwa kwenye raha ni rahisi sana kutenda dhambi. Baba Askofu, nimesema sitaongea sana. Mwisho wa mdomo wangu, na niwaombe kwa sababu mmekuja hapa kwa sali mubashara, hapa ambapo wengine kweli mnaniona kwenye mtandao na mdomo, nina mdomo, Mungu nina mdomo, unanijua tu na Mungu ananivumilia. Nawaomba tu, vipo vitabu nilivyoandika, uondoke na kialama fulani hivi, vitakuwepo pale nje. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Tafakari ya Kutuongoza Maishani. Hiki kina misemo kama ninavyoongea hivi, misemo. Mbwa akiamka lazima aende na mkia wake, hausahau mahali. Mimi ni padri, nikiamka lazima niondoke na upadri wangu, nisiusahau. Kwa sababu ikiwa ng'ombe amekatika mkia, hawezi kufukuza nzi. Na mimi nikiwa nimechezea upadri wangu, hata nikisimama mtakuwa mnanichabo tu, mnaniangalia tu. Kwa hiyo lazima niwe na mkia wangu wa kufukuza nzi, wa kuonya, we acheni, sifanye hivi. Lakini ukiwa umekatika, ni Mungu pekee ndiye atakayenisaidia kufukuza nzi. Lakini basi hiyo ni misemo ipo kwenye vile vitabu nilivyoandika. Kinaitwa Tafakari ya Kutuongoza Maishani, kimoja hicho. Kingine, tafakari ya kitabu cha Ufunuo, ambacho kitabu hiki kinasumbua wengi sana, waumini wengi. Kama hujakinunua kichukue tu 10,000. Nimetafsiri sura zote 22 za kitabu cha Ufunuo, kitabu cha mwisho katika Biblia. Kimetumia ishara nyingi na kieleweki sana mara nyingi. Kipo pale. Lakini nimeandika kitabu cha Kwa nini tusali Rozari. Utaona nguvu ya Mama Maria. Mama Maria alishukiwa na nguvu za yule aliye juu. Nani hapa alishawahi kushukiwa na nguvu za yule aliye juu? Kama utapona ni Mama Maria. Utakisoma, kina mambo mengi. Kitabu kingine, Mama Mkatoliki Inuka Uangaze. Naona hapa kina mama wako wengi. Kakisome tu, acha uvivu. Soma tu. Umwagilie roho. Najua sasa hivi mnawaza kumwagilia moyo wanasema. Na kitabu cha mwisho ni Shajara ya Sali Mubashara, lakini zile zitatoka kesho. Nyingine zitoka lakini zimeshachukuliwa. Kwa sasa hivi leo bahati mbaya hamtazikuta, lakini kuanzia kesho zitaanza kuwepo tena kama kawaida. Jamani, wazee wanasema usiongee maneno makubwa kuliko mdomo wako. Mimi nimekaa kimya. Baba Askofu, karibu uongee.